Naam, karibu tena mtazamaji. Hassan Juma, umetamani sana hii studio yangu leo umefika.
Naam. Bana we, bana we. Mbona hujaweka mipira huko?
Wakati mwingine nitaweka. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana, asante sana. Naam.
Kutoka Zilizala unaingia jukwaa.
Bana we. Eh.
Tufafanulie nini ambacho tumekiona bungeni leo, kwa sababu ilifikia wapi ile sheria ambayo ilikuwa imepitishwa awali ikarejeshwa tena bungeni kwa mjadala upya?
Bungeni nilichokiona mimi ni kuelekezeana kidole cha lawama.
Naam.
Maanake mswada huu ama sheria iliyopitishwa na rais ilipitia bungeni kwanza, ikabadilishwa. Kuna vipengee muhimu, vipengee mojawapo ikiwa ni je, wahusika wakuu, sheria inasemaje? Zubeda kama anauza dawa akipatikana, hata faini itakuwaje? Itakuwa nzito ama itakuwa... So baadhi ya vipengee ni kama hivyo ambavyo ilipofika bungeni wakaona kwamba pengine faini ni nzito sana, wakapunguza. Lakini bodi ile inasimamia upigaji ama vita dhidi ya dawa za kusimua nguvu mwilini ama pufya, nasema ina sheria zake, na sheria hizi basi ndio zilikiukwa.
Naam.
Naam.
Kwa sababu pale bungeni jinsi ambavyo umetaja, tumeona kwamba walilaumu, bunge lilijiondolea lawama, wakasema kwamba wakulaumiwa ni waziri, wakulaumiwa ni mwanasheria mkuu.
Naam.
Wao wakasema haikutuhusu kamwe. Je, ina maana kwamba hawakuelezwa kuhusu kinachohitajika kwenye sheria hizo, ama lawama hizi zimetokana na nini haswa?
Zubeda, nafikiri kulingana nami nahisi kwamba pengine hawakuelewa mswada wenyewe, uzito wa mswada, hawakupitia mswada wenyewe na vipengee vilikuwa vya sema nini.
Naam.
Walifanya kupitisha tu lakini hawakuelewa, hawakusoma na hawakupata kujua pengine uzito wa mswada ama sheria yenyewe ya kupiga dawa, vita dhidi ya dawa za kusimua nguvu mwilini.
Naam. Naam, na kwa hivyo leo tumeona mabadiliko gani? Je, kuna marekebisho yepi ambayo yamefanywa ambayo yalipitishwa awali?
Naam.
Na labda kabla haujagusia hilo, kupitishwa kwa mswada huo jinsi ulivyokuwa kulihatarisha vipi taifa hili, hasa michezo na riadha, mashindano ya Olimpiki?
Naam. Naam. Mashindano ya Olimpiki ambayo yataandaliwa Brazil kwa Rio de Janeiro mwezi wa Agosti, ni kwamba WADA, kamati ile inayoshughulikia vita dhidi ya dawa za kusimua nguvu mwilini, sema kwamba ilipendekeza Kenya ipigwe marufuku, lakini shirikisho la IAAF ambalo linasimamia riadha duniani na kamati ile ya Olimpiki IOC ilisema kwamba Kenya ni nchi kubwa na wamechangia pakubwa katika ukuaji wa riadha duniani. Hivyo basi kupiga Kenya marufuku katika mashindano ya haya ya riadha haingekuwa vizuri, haingekuwa bora.
Naam.
Ndio maana akasema iwapo Kenya haingepitisha ama ibadilishe baadhi ya vipengee vilivyokuwa na utata, watashiriki katika mashindano ya Olimpiki ndio, lakini watapigwa darubini zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati wote pale mwanariadha anashiriki aenda kupimwa. Unaona? Maanake kuna nchi kama Urusi ambao hawatashiriki katika mashindano ya Olimpiki. Kwa nini? Kwa sababu ya utumizi huu wa dawa za kusimua nguvu mwilini ama pufya.
Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo kwa kupitishwa upya kwa sheria hii, iwapo rais ataidhinisha sheria hiyo, ina maana kwamba tunaondoka sasa kwenye hiyo hatari.
Tumeondoka katika darubini hiyo, tumeondoka, tumejitakasa kama nchi kwamba sasa tuna uhuru wa kuendelea kushamiri katika mbio mbalimbali.
Oh, naam. Naam.
Maanake si mbio, si riadha peke yake Zubeda, ni mashindano yote.
Naam. Yeah.
Endapo tungelipatikana tuna hatia na chama ama shirikisho la IAAF liamua kwamba hamtashiriki katika mashindano ya Olimpiki, kuna ndondi hapo, kuna riadha, kuna kutupa, mashindano yote yale ndani na nje, tungelipiga marufuku.
Naam. Naam, na bungeni pia hoja ambayo imejadiliwa sana ilihusiana na majukumu ya ADAK. Ni kana kwamba hayakufafanuliwa vyema, haikujulikana nini majukumu yao, watafanya kazi gani.
Hayakufafanuliwa vyema, lakini sasa wanajua majukumu yao kwamba kuhakikisha kwamba angalau wale ambao watapatikana, maana kuna sheria na itachukua kama karibu kipindi cha masaa kama mawili.
Yeah.
Kuna vipengee, iwapo utapatikana kuna adhabu, utafungwa kifungo cha miaka mingapi, pengine utatozwa faini pesa ngapi. Kwa hivyo kuna hizo sheria na pia kina nani, maanake ile secretariat bodi itaundwa vipi kuhakikisha kwamba angalau wameendesha shughuli za usimamizi wa vita ama kupiga jeki vita dhidi ya utumizi dawa.
Naam. Naam. Naam.
Ni baadhi ya masuala, maanake usimamizi ile secretariat, chama, bodi ambayo itasimamia afisi hii ni mambo ambayo hayakuwa yamefafanuliwa vizuri. Naam.
Naam, kulikuwa na takriban sheria 24. Labda unaweza pia kugusia mambo mengine kando na haya majukumu ya ADAK, mambo mengine ambayo yalikuwa na utata ni mambo ya aina gani, yaliyohusu nini?
Kuna mengi maanake wanasema kuna vipengee haswa nani ambaye atakuwa kiongozi, afisa mkuu mtendaji atachaguliwa vipi kuongoza ADA kama bodi ambayo itasimamia vita dhidi ya Utumizi dawa na madawa ambayo wanasema ni madawa mengi ni nyingi, maanake ukiangalia Mefenox, Meldonium ni nyingi, lakini la msingi ni kwamba wanariadha humu nchini hawakupigwa marufuku.
Naam. Naam. Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Sababu moja, kuna wale mawakala ambao kutoka ng'ambo, baadhi ya wanariadha hata hawajui dawa hizi, hawajui hata dawa hizi zinapatikanaje, hawajui dawa hizi zinatumiwaje, lakini baadhi ya mawakala wanataka wajua pesa za haraka haraka, Zubeda Koome haraka haraka akimbie angalau ashinde na apate fedha fulani.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio baadhi ya mambo ambayo yamechangia kwa ukuaji wa utumizi huu wa dawa, maanake haukuwepo awali, haukuwepo awali.
Mm. Ndiposa hata wengi mimi kwa mfano nitataka kujua tatizo lilianza lini, ni vipi tulijipata katika hatari hii ya wanariadha wetu, wanariadha wa Kenya kutumia dawa za kusisimua nguvu mwilini. Ilifikia wapi? Ilikuwa ni wakati gani?
Mawakala, agenti wale wa wanariadha wanataka pesa za haraka haraka.
Mm. Naam.
Mmoja. Pili, shirikisho la riadha nchini halikukita, halikuchukulia uzito swala hili la utumizi wa dawa. Maanake walikuwa ni Urusi, ni Marekani, kina Marion Jones ndio tumia, lakini wakasahau kwamba hata nyinyi, hata wanariadha wenu pia, maanake utangamana na wanariadha mbalimbali na baadhi ya maejenti ama baadhi ya mawakala wana jamaa pengine mwanariadha fulani yeye ndio pengine anamrepresent, lakini pia anawakilisha pia mwanariadha mwingine wa Urusi ama wa Marekani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ule wakala ana wanariadha wengi, kwa hivyo yeye ndio pengine pia hamasisho.
Naam. Naam.
Baadhi ya wanariadha hawakuhamasishwa vya kutosha kwamba wajua ukitumia miraa pengine kuna pengine athari zake katika michezo, ama ukitumia pengine Panadol ama dawa yote ile kuna athari zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukitumia lazima uulize chama, shirikisho la riadha nchini, je, ni sawa?
Mm.
Ada kwa anafaa pia maanake dawa ni nyingi ambazo orodha ni ndefu ambayo dawa ambazo zimepigwa marufuku.
Wamezipita. Naam.
Kwa hivyo pengine ni hamasisho pia wanariadha wetu kidogo wasikae tu ndee, lazima wajue baadhi ya sheria bwana.
Naam. Naam. Mm.
Unashiriki bila kujua sheria.
Lakini ni jukumu la nani? Ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba wale wanariadha wetu hasa wale chipukizi wale wanajitokeza sasa wanahamasishwa ifaavyo ili wasifike mahali wakahadaiwa na hawa mawakala, hasa baadhi yao ambao ni wa kutoka nje.
Naam, naam.
Ni jukumu la nani?
Nafikiri pia Wizara ya Michezo haijawajibika. Maanake kuna Wizara ya Michezo nchini, au sio?
Mm.
Naam, haijawajibika, haijakita sera mwafaka kuhakikisha kwamba angalau wanariadha humu nchini wametunzwa vilivyo, na kuna uhamasisho, maanake bila hamasisho hawatajua, maanake wengi wametoka mashinani, hawatajua dawa hii, je, nikitumia ni sawa ama si sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo Wizara ya Michezo lazima itilie maanani sera mwafaka za kuhimili pia hao mawakala, maajenti, kwa sababu angalau hata wakija hapa nchini kutafuta talanta kuna sheria.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Je, wanakuja kwa muda gani, wanafanya nini na wanapatia wanariadha nini, ndio angalau kusikuwe na hizi changamoto za utumizi dawa.
Mm. Naona hata umesoma fikra zangu ama ni mawazo yangu kuhusu sera ambazo zimewekwa za kuwadhibiti hawa mawakala. Kuna taratibu ambazo wanazipitia wanapokuja nchini, ama tunawaacha tu kwa sababu ametoka Marekani ama ametoka Uingereza ama ametoka alikotoka, anakuja tu aende ajitafutie talanta yeye mwenyewe na kuwatumia wale anaowapata jinsi anavyotaka yeye. Je, kuna sheria zinazowadhibiti hawa mawakala wanapokuja nchini?
Zubeda, ufisadi.
Naam.
Manake sheria zipo lakini kidogo ni hafifu kwanza.
Mm.
Pili, kuna baadhi ya sheria ambazo bado zilikuwa bado zinabuniwa, bado ziko jikoni, lakini ufisadi ndio kidogo umeponza sana si riadha bali wana michezo hapa nchini.
Mm. Mm.
Manake endapo jamaa anakuambia pitisha huyu jamaa, mimi nitakupatia kiinua mgongo, utamwacha tu mwanariadha ama mshiriki wote wa michezo apite.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ufisadi pia kidogo umeathiri pakubwa na umetilia maanani, umeupatia utumizi huu wa dawa uzito sana hapa nchini.
Mm. Naam.
Naam, ufisadi, naam.
Naam. Na kwa kuangazia kupitishwa upya kwa sheria hizi, kupitishwa upya ama kwa marekebisho ambayo yalifanywa leo bungeni, kuna ashiria nini?
Naam. Kuna sheria kwamba sasa Kenya endapo rais atatia saini na baada ya kutia saini itapelekwa katika kamati ya WADA, kisha kamati ya WADA itakaa kitako ijadili tena sheria hizo mpya, kisha iamue endapo Kenya ni safi ama si safi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Manake ni hadhi tu kama nchi kutetea hadhi yako, manake mwenda kukimbia, lakini mambo Zubeda, nyinyi mwashinda, lakini nyinyi mwatumia dawa.
Mm. Mm.
Unajua tena hadi jina lile la chafuka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tu ni kutetea tu, kusafisha, kujitakasa kama nchi.
Naam, unajua unaposema hivyo pia naangalia rais. Aliletewa sheria mara ya kwanza akaipitisha. Sasa anaambiwa ile sheria uliopitisha iko na dosari, wewe pitisha sasa hii ndio nzuri.
Dosari.
Pia hiyo picha kama hiyo inatoa picha gani kama gani kwa taifa, hasa kwa rais pia.
Ndio nauliza. Si nzuri.
Tunamletea sheria tena sasa, wewe pitisha ile, achana nayo, sahau.
Si taswira nzuri, manake kama nchi kuna wizara pale, kuna waziri wa michezo, kuna AG pale, wajua mwanasheria yule ambao anafaa kumpatia wasia rais, mwambia sheria ni hii na hii na hii, kabla utie saini lazima utie saini kwa sababu ya kipenge hiki hiki. Lakini kama endapo atatia saini tu kwa sababu bila kuwapatiwa wasia na pengine kuelezwa kidogo kwamba kinagana kwamba sheria hii inasema hivi na hivi na hivi, kidogo hata jina la rais wajua tena kidogo ni kama walitia tope.
Naam. Naam.
Naam,
Kwa hivyo unaona kuna sababu kidogo kwa bunge pia kuelekeza lawama kwa mwanasheria mkuu kwamba hakutekeleza wajibu wake ifaavyo, hasa kwa kumshauri rais kuhusu mambo kama haya.
ni lazima. Kwa nini ni lazima? Kwa sababu kabla rais kutia saini mahali, si lazima iende kwa bwana Githu Muigai bwana naam, ndio si mshauri mkuu.
Ashauriwe kidogo, ndiposa yeye ni mshauri mkuu wa taifa. Naam, tumepata funzo kutokana na yale yote ambayo tumeyapitia kama taifa. Je, tumepata funzo au ni kitu ambacho kitapita sasa alafu baadaye tujipate kwenye tatizo lile lile?
Zubeda, tumepata funzo kama nchi, nafikiri tumepata funzo kwa sababu ilifika wakati ambapo hadi rais akatuma waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed na waziri wa michezo kwenda Canada kuhakikisha kwamba angalau sheria hizi wamezijadili na wamekubaliana. Kama nchi tumepata funzo, lakini kama endapo nchi haijapata funzo, basi nchi itapigwa marufuku na shirikisho la IAAF, nchi itapigwa marufuku na IOC.
Naam.
Huenda mkashiriki katika mashindano haya ya Olimpiki, lakini mashindano yajayo kama nchi itapigwa marufuku.
Naam. Naam.
Naam.
Kuna wanariadha ambao siku za nyuma walipigwa marufuku kwa kutumia dawa hizi. Je, kesi zinazowahusu zimefikia wapi au zile marufuku zimefikia wapi?
Wanariadha ambao walipigwa marufuku, wengine miaka 2, miaka 3. Kwa hivyo huenda mwaka ujao kuna baadhi yao ambao wakashiriki mwaka 2018, wengine huenda wakashiriki, lakini pia wamejifunza kwamba aise, njia ya mkato ina athari zake.
Naam. Naam, tunaposonga nyuma kidogo pia tumekuwa tukiona Wakenya wengi pile wanapoenda katika mataifa ya nje kushiriki riadha wanarudi wakiwa wanaleta furaha nyingi nchini, lakini unapoangalia maisha ya baadhi yao, maisha wanayoishi si ya kuridhisha.
Naam, naam.
Je, tatizo kama hilo huwa linaingilia wapi? Ni vipi mtu ataenda kule arudi na pesa zake, amekuwa bingwa kule nje, lakini anaporudi maisha anayoyaishi si ya kuridhisha. Tatizo hilo limekuwa likichangiwa na nini?
Zubeda, nafikiri ni kisomo, maanake baadhi ya wanariadha ukiwaangalia wametoka sehemu ama maeneo ya umaskini, maisha ya hohehahe, kisha ametoka pengine mashinani kule, amekuja mara ya kwanza kupanda pengine kuja hata Nairobi kupanda ndege na kwenda kushinda. Wanapokuja hajafunzwa kuwekeza, hana kisomo cha kuweza kuwekeza, kwa hivyo zile pesa hazitumii vizuri, manake ni kana kwamba hana ile wazungu wanasema support system, hana majamaa ambao anaweza mshauri mwanariadha vizuri, aise ekeza, manake kama mshiriki au mwanamichezo una muda fulani, unapofika zaidi ya miaka 30 au unaanza kufikiria kustaafu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanafaa kushauriwa zaidi na familia, washauriwe pia na Wizara ya Michezo, serikali na pia maejenti wao kuwekeza
Naam, unaona kwamba ni wakati sasa umewadia kwa wizara husika na serikali kwa ujumla kutilia maanani hasa talanta ambazo zinapatikana humu nchini.
bila shaka. Naam,
Tunaona lalama ambazo zinatolewa katika soka kwamba ni kama Kenya imetelekeza soka na wanariadha sasa ambao ndio tegemeo kwa taifa wameonekana sasa pia wao wameanza kujipata.
naam, ndio tegemeo. Kidogo ni kana kwamba wanaachwa tu kivyao. Naam.
Naam, unaona ni wakati sasa umewadia kwa mambo kama haya kuzingatiwa na kutiliwa maanani kwa uzito hata zaidi.
Ni lazima, manake kama nchi wanariadha hawa ama wanamichezo hutumiwa kuuza nchi, kuuza sera.
Naam.
Manake Ezekiel Kemboi akishinda, hatusemi Ezekiel Kemboi ni Mkalenjin ama ni Masai, tunasema ule ni Mkenya.
Naam. Ni Mkenya.
Kwa hivyo tutumia wanariadha kama mabalozi kuuza nchi hii ya Kenya. Hivyo basi kama mtawatekeleza, kama mtatelekeza, kama mtawaacha tu hivyo hivyo, Kama nchi itakuwa ni kama mgomba kushindwa na mkungu, au sio?
Naam. Itakuwa ni tatizo. Shukran sana Hassan. Shukran sana kwa kutuelimisha kuhusu sheria hii jinsi inavyoeleza na mambo ambayo tunatarajia kama taifa, lakini ni jambo la kuridhisha kwamba Kenya haijapigwa marufuku.
Haijapigwa marufuku.
Unaona vile tukiangalia runinga kila mtu anashangilia.
Kenya haijapigwa marufuku.
Hiyo siku tunasahau hata mimi ni mwanasiasa naegemea upande huu naegemea upande ule, sisi wote tunakuwa ni Wakenya wazalendo.
Bila shaka. Kweli kabisa. Naam.
Shukran sana. Ni Hassan Juma ambaye ni mhariri wa michezo katika shirika la Standard Group. Tunasema shukran za dhati. Tutaungana nawe katika taarifa za mwendo wa saa 1 uweze kutupasha mengi zaidi akiwa na wenzake.
Naam.
Wahisi anaandaa taarifa hiyo kuhusu sheria ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku ambayo utaipata kwa kina mwendo wa saa 1. Nimekuwa wako Zubeida Koome, napokea ujumbe kwamba mgeni wangu ndio anaingia sasa. Sijui itakuwaje. Mgeni wangu ndio anafika sasa. Kwa hivyo mtazamaji, tunaomba radhi. Anasema kuwa amekwama kwenye msongamano katika barabara ya Mombasa. Tuwie radhi, tutamwalika wakati mwingine uweze kupata majibu yote ambayo alikuwa amekuandalia. Nimekuwa wako Zubeida Koome, usiende mbali. Namuona Mashirima Kapombe yuko tayari na taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho, Mungu akitujalia, kwenye Dira ya Wiki. Uwe na usiku mwema.